Number 4, weka malengo yako. Nimesema kama una daftari, napenda watu wanaoandika. Mimi nimekwambia ni mwalimu wa neno la Mungu, kwa unapaswa uandike kile ambacho nakizungumza ni kwa ajili yako. Muda si kidogo utakihitaji. Ukikihitaji kama sitakuwepo, unahitaji kurejea kwenye daftari lako notes hizo. Hapa alisemaje huyu mwalimu? Alifundishaje hapa? Nafanyeje hapa? Nimekwama. Weka malengo yako. Mithali 29:18. Mithali 29:18. Mithali 29:18. Na Mungu anasema hivi: pasipo maono watu huacha kujizuia, bali ana heri mtu yule aishikaye sheria. Pointi yetu nasema weka malengo yako. Simeshajitambua, simeshajikubali, simeshaweka picha, weka malengo. Kwa mfano, aina ya masomo ulio nayo, kwa sababu ninyi mmesha select sasa kwamba mimi ni mtu fulani, nasomea utu fulani. Unatazama aina ya masomo ulio nayo, idadi yake, uzito wake, una make timetable, namna ya kutembea, namna ya kusoma, aina ya ufaulu unaotaka. Pasipo maono mtu hushindwa kujizuia. Mtu ambaye hana maono akikutana na chochote anapitia. Ukienda sokoni umefuata viatu, lakini fedha ulizonazo haujaziwekea mikakati fulani, utakachoona kitakuvutia utachukua. Ukiweka mikakati, nafanya hivi na hivi na hivi, malengo, hauwezi kuchukua chukua tu kila kitu. Ndiyo ile mtu namwambia naomba nisaidie 2000, anakwambia sina hela, huko anazo. Kwani ana malengo. Ndiyo mtu anamwambia natamani tuonane jioni ya leo, anakwambia haitawezekana, niko busy. Ndiyo mtu anakwambia bana, natamani twende unisindikize mahali fulani, anakwambia hapana, niko nje ya muda. Sijui wewe muda wako unautumiaje. Mimi binafsi muda wangu naonaga ni mchache, yaani muda naonaga ni mchache. Kuna mtu anaingia kitandani hadi usingizi anausubiri uje ndo asinzie. Mimi usingizi wangu mwingi unanikuta kwenye kiti nimekaa kama hivi, kama jamaa alivyokaa hapa, nimekaa usingizi unanikuta, naweza nikalala hapo nikashtuka, sema Yesu asante, naenda kulala. Kwa nini? Mambo niliyo nao ni mengi, bado kijana, nina plani nyingi na maono mengi, na kama unavyojua, usipoplani sasa hivi kabla hujaoa au kuolewa, kuna vitu kisha oa au kisha olewa huwezi kuplani tena. Huwezi. Kuna wakati hauji kwenye mikesha, hauendi kumtukuza Mungu. Kuna wakati unataka kwenda, mwanamke anakuambia hivi, unatuachaje hapa nyumbani? Unaenda kwenye mkesha, unatoka saa ngapi? Unaenda wapi? Unaanza kujikanyaga. So usipoweka arrangement mapema itakutesa. Na ndilo jambo mara kadhaa linanipa namna ya kuseti mifumo ya maisha, ili Mungu atakaponibariki anayekuja nakaa kwenye mifumo. Sikiliza, mtanisamehe kidogo. Mungu hakupi mume ambaye hana kazi. Mungu alipomuumba Adamu, jambo la kwanza alimpa kazi. Alipompa kazi, ndipo akampa, akaona si vyema huyu mtu awe peke yake, akamfanyia msaidizi. Si mnasoma vizuri Biblia? Mungu alipomuumba Adamu akampa bustani ailinde, ailime. Alipompa kazi, baadaye akampa mke. Mtu hapewi mke kabla ya kazi. Si kama mnanielewa? Huwezi kuniambia unataka uoe afu hauna kitu cha kufanya, afu naye muoa anakula nini?
Mnatazamana hivi. So kinachoanza ni kazi. Sasa napitiaga nyakati ngumu nikiwa nafundisha semina za vijana makanisa mbalimbali juu ya kazi. Na nikwambie dada, usije ukaolewa na mtu ambaye hana kazi. Utateseka maisha yako yote. Usije ukaolewa na mtu ambaye hana kazi. Kibiblia ni cost. Mungu alipomuumba Adam alimpa kazi. Mwanzilishi wa ndoa ni Mungu. Alimpa kazi, baadaye akampa mke. Manake mke alikuja na kuta maandalizi yako, mifumo iko. So tutengeneza tu maisha, tutengeneza tu maisha mbele kwa mbele. Utatengeneza, utamshinda kutengeneza peke yake. Mke wako utaweza kutengeneza. Mke wawili mnaongeza mzigo wa chakula na budget na panda. Kama alikuwa peke yake ashindwa kutengeneza, mwe wawili ndio mtengeneze. Oh. Maajabu sana. Nasikia moyoni kukuachia vitu viwili. Jambo la kwanza, natamani kuzungumza hiki hakiko nje ya somo langu kwenye malengo hapa. Natamani kuzungumza kwenye malengo hapa. Jambo, umri wenu umeenda kidogo na mnaweza mkapata familia muda si mrefu. Usije ukaoa au ukaolewa na mtu wako wa imani tofauti ukasema utambadilisha. Jambo la pili, usije ukaruhusu kuoa au kuolewa na mtu ambaye hana cha kujishughulisha ukasema utampa. Nimesolve ndoa nyingi zenye migogoro mingi, unakuta mtu mmoja ni mvivu, nyingine mmoja amekataa kuhama dini. Kumbe wakati anamuoa alikuwa ni dini yake hiyo, asa amemleta ndani, anataka mbadilishe. Unafikiri ni rahisi kubadilika? Unachukua Muislamu kama atabadilika tu. Ndio ile mtumishi, naomba uniombee, mke wangu amekuwa ni mwiba ndani, mume wangu amekuwa ni mwiba, amekataa kuhama dini, ananitesa sana. Okay, wakati mnachukuana ukujua dini yake ni nini? Unachukua mtu unasema ni mvivu, hafanyi kazi, hajishughulishi. Wakati unamchukua ulijua anajishughulisha. Kuna vitu ukiwa umeshindwa kuvifanya ukiwa peke yako, hata mkiwa wawili huwezi kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Yes. Kwa hiyo mwanaume unapotazama mtu, usioe shepu ya mtu. Shepu au uzuri kaka, haulipi kodi, hausomeshi mtoto shule, haulipi ada. So usije ukatazama shepu ya mtu na uzuri wa mtu ukakutoa kwenye msimamo wako. Nakwambia hivi, uzuri wa mtu, umeshakwenda hospitalini unaumwa, ukamchekea dokta kwa uzuri wako, akwambia basi umeshaweka malipo, ondoka, nenda na mgonjwa wako na dawa hizi hapa, anakuruhusu eh? Anakuruhusu? Hakuna, anataka ankara. Hata ongeza mambo ya uzuri. Wakaka, tuko pamoja? Usije ukajaribu hilo kosa. Na ukishaona mtu ni mvivu, usije ukathubutu kumweka ndani. Inategemeana utega uchumi chako kikoje. Kama nataka mtu wa starehe, hapo sawa. Na kinaweza kuhitaji kuwa mke wa starehe, yeye ni mama wa nyumbani. Lakini huko nje kuna shida kubwa ya wamama wa nyumbani. Lakini ukihitaji mtu wa kushughulika pamoja naye, fine, angalia mtu ambaye anajishughulisha pia. Kuna watu wamekaa mpaka wasogezwe, wewe usifanye hivi, ndo anafanya. Huyo hajajielewa. Sasa wewe unafikiri utamwelewesha? Ana miaka 20 au 18, wewe ndo una mwaka mmoja kwenye mahusiano au miezi, eti utambadilisha? Utambadilisha kwa muda mfupi? Ameshindwa kubadilika miaka 20 iliyopita. Miaka 20 iliyopita ameshindwa kubadilika, utabadilisha kwa miaka ambayo utakuwa naye? Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Malengo, malengo, malengo. Pasipo maono mtu hushindwa kujizuia. Umeweka malengo ya ufalme wa utaka. Ukishaweka malengo ya ufalme wa utaka, nguvu yako ya upambanaji ndani yako inakuwa kubwa. Lakini kama hauna malengo, yani huwezi kujizuia. Kila jambo utafanya, kila aina ya starehe utapita. Na ndio ile unakuta mdada ana wanaume wengi, manake huyo hana malengo juu ya mwili wake, juu ya maisha yake. Mtu mwenye malengo anajiheshimu. Hawezi kutembea na kila mtu, hawezi.
Kusimama na kila mtu, so kila mtu anapita naye, anapita naye kama vyuoni, tabia hizo zimezidi. Sasa wewe kama unapita na kila mtu, nani haja kuona? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akutie nguvu katika malengo yako ulionayo, aweze kufanikisha katika jina la Yesu. Mungu akusaidie namna ya kuweka malengo yako vizuri, malengo yako ya masomo, malengo yako ya maisha ya mbele. Maisha hayaishi hapa tu chuoni, kuna maisha baada ya chuo. Kwa hiyo unapoweka malengo yako, weka malengo yako mpaka kufa. Unakufaje? Kuna mtu hana malengo mpaka anakuja kufa, ni mtu wa kuomba misaada kwa ndugu. Hayo maisha ni ya mateso. Weka malengo, weka mikakati ya kufanikisha malengo na Mungu akuwezeshe. Amina. Na katika malengo yako yote tangulize Bwana, tangulize Bwana. Ukimtanguliza Bwana hakuna jambo asiloliweza yeye. Ni ufaulu unataka kuupata, uandike, tembea nao, tembea nao. Hakuna kitu ambacho kinakuja tu jamani kwa bahati mbaya, hakipo hata kimoja. Kwa kila kitu lazima kuwe na malengo. Unaseti malengo yako mwaka huu, nataka nifaulu hivi, nataka nitembee hivi, tembea hivyo hivyo. Ukikosa tu hicho kitu, umekosa maisha yako. Jambo